Katika kupromoti ngoma yake ya Sijalewa, Harmonize aliposti videos kadhaa za warembo ambao wanaimba ngoma yake, na hii ilikuwa ni katika mazingira ya kupromoti kazi yake. Sasa miongoni mwa video ambayo aliposti ni video ya Baby Sherry. Unafahamu kile ambacho kinaendelea mtandaoni kumhusu Baby Sherry na Alikiba kwamba ni wapenzi inasemekana. Sasa katika video hile ukipitia comment za watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba huyo ni mpenzi wa Alikiba, ni shemeji yako na vitu kama hivyo. Na Harmonize kwa sababu kwenye caption aliuliza watu kwamba huyu ni nani, hebu mtagini bwana niweze kumfahamu. Sasa ameposti tena video ile ile ya Baby Sherry, alafu kwenye caption Harmonize akaandika, nilimposti huyu mrembo juzi, comments zilikuwa shemeji shemeji, hebu nielewesheni vizuri kwamba ndiyo anayeweza kumfanya King anywe alewe. Kama ndiyo yeye basi nitajieni akaunti yake humu Instagram nimpatie tagi ya heshima Queen, hashtag sijalewa. Kwa hiyo ukiangalia hapa Harmonize alichokiandika ni kwamba anasema alimposti huyu mrembo juzi na watu walikuja hapa kucomment na kusema kwamba ni shemeji shemeji. Na Konde anasema hebu nielewesheni vizuri kwamba huyu ndiye anayeweza kumfanya King anywe alewe. Kama ndiye yeye basi nitajieni akaunti yake humu Instagram nimpatie tagi ya heshima Queen. Sasa ukipitia comment za watu sasa wameendelea kufunguka. Kwa mfano nimeona comment ya MWIJAKU amekuja kuandika, kwa ninavyokujua ndugu yangu wewe Harmonize, alafu akaishia hapo tu kwamba anamaanisha anamjua Konde sio mtu wa kuchelewesha mambo, kwa hiyo lazima pengine anaweza kuanza kumfuatilia huyu mrembo kimya kimya. Sasa Konde amemjibu MWIJAKU hapa na kumwambia, MWIJAKU, tunaheshimiana sana na unajua hilo. Isitoshe mke wa mtu tu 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 kwenye jambo la mtu tu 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 tu. Isitoshe unaijua leseni yangu ni magari makubwa. Kwa hiyo hapa Harmonize amemjibu MWIJAKU na kumwambia kwamba wanaheshimiana sana, umeona, na isitoshe kwamba mke wa mtu sumu, umeona, kwenye jambo la mtu kaa mbali, kile ambacho ALIKIBA amekiimba kwenye ngoma yake ya Sumu. Hapa Harmonize amesema kwamba mke wa mtu sumu, lakini pia kwa jambo la mtu ni vema ukakaa mbali. Nimeona comment ya shabiki hapa ameandika, kesho tutakuta bango pale Kinondoni. Mwingine akamwambia mke wa mtu sumu. Shabiki mwingine akamwambia King Kiba atakuua wewe. Mwingine ameandika unaambiwa King haambiliki mbele ya huyu mtoto. So utaona baadhi ya comment za watu hapa akimwambia kwamba ALIKIBA atamuua, ALIKIBA haambiliki kwa huyu mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo tena, Harmonize ameendelea kumposti Baby Sherry na kuandika hiki ambacho amekiandika. Unadhani Harmonize kuna nini anakitafuta kwa huyu mrembo? Kwa sababu anajua kabisa kwamba nini kinaendelea, lakini ameendelea kuposti na kuandika kama hivyo. So unafikiri nini ambacho Bwana Konde anakitaka? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.